Shukran za dhati kwa kujumuika nasi katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo. Natumai umeshinda vyema. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye mvua katika maeneo kadhaa, tukianzia na sehemu za Kwale, maeneo ya Makueni, Taita Taveta hadi katika sehemu za Bomet, Kericho na vile vile katika sehemu za Narok usiku wa leo. Hapa Nairobi pia mvua ilianza kunyesha mida ya saa 10 na ni hali ambayo tunaendelea nayo usiku wa leo katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za kati. Hali itakuwa vipi hapo kesho asubuhi? Na ni kwamba hali itakuwa ni ya mvua vile vile katika maeneo machache tu ukanda wa pwani, hususan maeneo ya Mombasa, tukielekea hadi katika sehemu za Makindu, maeneo ya Voi, tukipanda hadi katika sehemu za hapa Nairobi ambapo tutaanza siku kwa hali ya mawingu na pia mvua katika maeneo machache, itapisha vipindi vya jua baadaye nyakati za asubuhi. Maeneo ya kati vile vile tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua. Kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitashamiri, lakini katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kakamega tutarajie mvua katika maeneo machache tu nyakati za asubuhi. Hali haitakuwa tofauti sana nyakati za mchana, kwani kutakuwa na vile vile mvua katika maeneo ya kusini mwa nchi, tukianzia na sehemu za Mombasa, tukipanda hadi katika maeneo ya Voi, sehemu za Makindu, Machakos. Hapa Nairobi vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Katika maeneo ya magharibi mwa nchi, sehemu za Kitale, maeneo ya Kakamega, mvua itaweza kunyesha ikiandamana na ngurumo za radi. Vile vile katika sehemu za Eldoret, Nakuru, Kericho, Bomet hazitasazwa kwani kutakuwa na mvua na ngurumo za radi vile vile. Kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi, Turkana na Samburu, kutakuwa na vipindi vya jua katika maeneo hayo. Tuangazie viwango vya joto ambavyo vitashuka kwa kiasi na kufikia nyuzi 33 katika sehemu za Moyale na Mandera, 32 katika maeneo ya Garissa. Moyale na sehemu za Voi vitafikia nyuzi 28. Basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Kwa heri.